Bunduki 21 zinazomilikiwa kinyume na sheria zimewasilishwa kwa maafisa wa usalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kufuatia hali tete iliyoshuhudiwa katika bonde la Kerio kwa muda. Mratibu wa bonde la ufa Mohammed Maalim akiongoza zoezi la kupokea silaha hizo katika eneo la Tot hii leo. Na kama anavyotuarifu Marian Nyambura, kafyu bado inaendelea katika maeneo ya Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi.
Bonde la Kerio limeshuhudia amani kwa juma moja sasa baada ya mikakati ya usalama kuwekwa upya kwenye operesheni ya kiusalama. Mratibu wa bonde la ufa Mohammed Maalim alirejea eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo bunduki 21 na risasi 13 zilinaswa chini ya siku 7.
County that leads in terms of recovery is Elgeyo Marakwet so far. I think they have recovered close to over 10 AK and G3 rifles. West Pokot and Baringo share the rest. And we have since neutralized one criminal.
Maafisa wa usalama wanasema kuwa kafyu ya saa 12 usiku hadi saa 12 asubuhi iliyowekwa maeneo hayo imewapa nafasi ya afueni ya usalama. Hata hivyo, wanahofia wahalifu wanatafuta maeneo mbadala kutekeleza uhalifu wao.
We have Turkana East, Turkana South, and Pokot North. So we are going to extend the curfew to those areas so that we concurrently conduct this operation at a go so that they have nowhere to hide.
Japo bunduki 21 zimesalimishwa, uchunguzi wa vitengo vya usalama umebaini kuwa bado wahalifu wengi zaidi wamesalia na bunduki.
Over 350 illegal firearm holders in this belt. And what we are saying is that for those who have already surrendered voluntarily the arms and ammunition, then of course those are people will give an opportunity to reform.
Utekelezwaji wa kafyu utaendelea kwenye maeneo ya Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kwa siku 21 zijazo, ambapo maafisa wa usalama watazidi kuwakamata wanaokiuka sheria hiyo. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.